Kuna mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani, kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye kivumbi we kivumbi kwenye kivumbi
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weki hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama. Na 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 na, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye kivumbi We kivumbi
Hivi mapenzi upofu, chizi au kicha, eti mpaka ndugu yake lo inauma
We kivumbi
Niletee mtoto wangu, niletee mwanangu mimi, niletee hapa mwanangu. Yuko wapi?
Kwanza wewe saa zingine kwani magari yale unayoendesha yale basi petroli imekuingia kichwani. Wewe ulisema mtoto yule sio wako.
Kumbukumbu imerudi, namtaka mwanangu. Kama nilikuwa akili imekwenda ovyo, namtaka mtoto wangu. Niletee mwanangu. Umempeleka wapi? Umempeleka wapi? Nakuuliza wewe. Unajua kama sivyo ulikompeleka mtoto na urudi kule kule. Hapa mimi nitaka tunafunga mkataba. Nakwambia kabisa. Yaani niko serious hapa.
Wewe ulisema yule mtoto sio wa kwako. Eh? Kwa hiyo yule mtoto mimi wa kwangu. Sio umesema mtoto yule atobo tobo. Kwa hiyo unataka saizi wa nini? Eh? Wewe umemsikiliza mdogo wako?
Sasa nasema hivi, mimi nakuuliza tena hivi. Ulikomweka huko nenda. Ukakae huko huko. Ukija hapa niletee mwenye Sabina wangu.
Asipokuja na samaki leo atanijua mimi ni nani. Leo kila siku anitegemea mimi ninunue samaki. Mimi sina hela leo.
Hapa ndo nyumbani. Karibu, hapa ndo nyumbani.
Mazoea ajabu ajabu sana.
Asante, nashukuru.
Rodi.
Asalamu alaikum.
Usalama.
Nikuchukulie kiti hapo.
Sawa, nashukuru. Pole na kazi dada.
Karibu sana. Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante.
Jamila. We Jamila.
Nini?
Wewe mbona unakuwa kisiani mbele hata ya wageni?
Hebu niache bwana.
Mzoee tu dadangu, ndivyo alivyo hivyo.
Usijali.
Kwa hiyo uliniambia huko unajishughulisha na nini vile?
Mi kwa hapa Tanga najishughulisha na kupika chakula restaurant. Restaurant.
Okay, hongera.
Asante.
Ndo kipindi kile ulikuwa unasoma vile? Sana.
Ila ndoto yangu sio kuishia tu hapa restaurant, bali ni kufika huko hadi kwenye hoteli kubwa.
Basi sawa. Yaani hapa ndo napoishi mimi. Muda wote utapojisikia kufika nyumbani unakaribishwa.
Asante.
Sijui hapa tukuandalie nini? Unatumia kinywaji gani labda?
Au sijali, mi naomba tu niwahi, kuna sehemu naenda.
Anyway, basi ngoja nikutoe.
Haya, shukrani.
Wewe. Sisi tunatoka. Uitikie usitikie ndo tunaondoka hivyo.
yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama. Na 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 na. Hivi mapenzi upofu, chizi au kicha, eti mpaka ndugu yake lo inauma.
Sikiliza kwanza.
Unaleta
Mtu anapokuambia jambo wewe mtu mzima. Alafu mtu mzima uwe na akili yako mwenyewe ya kufikiria.
sasa kufikiria.
Alivyokuambia kwanza yule ni levi tu. Alivyokuambia wewe ungekaa kimya ukatungamana kama hivi huyu mke wangu mbona siku zote kuna alichoniambia kusema huyu sio mtoto wako. Huyu inawezekana ulevi tu. Lakini wewe hakuna umemsikiliza mdogo wako.
Nimefikiria, nimeshafikiria, ndio maana nakwambia namtaka mwanangu.
Kidole, kidole na macho, kidole.
Nimeshafikiria. Kidole cha nini? Nasimama. Kama sivyo hapa karibu. Hapa nakwambia hivi.
Unaleta mtoto ulete.
Wewe umesema sio mtoto wako. Yule mtoto wangu. Mambo bwana wewe.
Sitaki kelele. Bwana nini? Unaleta mtoto?
Ninakuheshimu, ninakuheshimu. Sio kama ninakuogopa.
Wewe.
Hiyo fimbo yako unaonitisha tisha, mimi siogopi. Nitakukaba nikapata lawama.
Umkabe nani wewe wewe? Toka hapo.
Asubutu. Kupiga huko umeona fahari.
Sio kupiga.
Wewe kama unajua kupigana tukapigana huko na mabondia huko. Unataka upigane na mimi?
Uwe kivumbi tifu, kwenye kivumbi tifu, we kivumbi tifu, kwenye kivumbi tifu.
Sasa nimeanza kuiona nyota njema kwenye maisha yangu.
Wewe huyo.
Kuna mwanaume nimekutana naye. Sasa yule ndo anafaa kuwa mume wangu mimi. Yaani anafaa kuwa mwanaume bora kwenye maisha yangu. Pia anafaa kuwa baba wa watoto wangu.
Wewe umekuja na habari nzito. Haya, nani huyo?
Yaani sio hizo tu. Yaani yule ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Maana vitu alivyoniahidi nikikusimulia unaweza ukazimia.
Mdogo wangu, mradi umempenda wewe. Mimi hata sina la kusema.
Yaani kitu nitakachokwambia, yaani hata hivyo vyombo vyenyewe unaweza ukaviacha.
Haya, nieleze vizuri.
Kweli.
Kweli.
Kwa upo lazi nimlete.
Nicholas.
Bwana Guluguja. Vipi ndugu yangu?
Bwana kuzurura la zurura.
Karibu sana bwana.
Mimi bwana zurura kweli kweli, asante asante.
Ndio.
Basi nikashangaa, huyu nani ananiita huku? Nikajua nani ananijua mimi jina langu huyu?
Ndio bwana.
Kumbe wewe rafiki yangu.
Mimi bwana Sebako.
Basi nashukuru kufahamu ndugu yangu.
Karibu sana.
Ah, ndo nakaa hapa.
Mimi ndo nakaa hapa bwana, ndio nyumbani.
Sasa hivi dunia imebadilika.
Ndio.
Unaweza ukashangaa Guluguja, Guluguja ile, hey, ayu, umeayuka. Kumbe hapa ndo kwenu.
Hapa ndo nyumbani bwana.
Ah, umefanana hapo.
Karibu sana.
Kapelo hii na hapa ipo.
Sasa ngoja si nikuitie dada yangu hapa upate kumfahamu.
Una dada yako hapa? Bwana, itakuwa vizuri. Maana ndo mwanzo kufahamiana hivyo.
Au vipi?
Huku ndo tunajuana.
Ndio.
Kabisa.
Kwa taarifa yako, na hapa naingia ndani nakupa pesa. Umesikia wewe?
Bwana fimbo hiyo.
Hakuna cha fimbo. Nakuletea pesa na uondoke leo hii kama Mtwara wapi uende ukalete mwanangu.
Wewe hiyo hela leta. Sasa unataka kuniletea hela?
Ndio.
Niletee hela, mimi naenda kununua chipsi yai na kuku nakula.
Sikuletei mjinga wewe.
Nipe.
Mwizi mkubwa wewe. Utaleta mwanangu.
Nenda huko.
Niende. Wewe sema tu mimi nenda. Nakwambia hivi hapa hapa kaliki.
Bwana wewe, nenda huko.
Hapa kaliki, lete mwanangu.
Utajua mwenyewe. Wewe mwanaume wewe. Wewe mwanaume sitafute mimi balaa wewe mwanaume wewe. Lakini mwaka huu nimeyatulinganya mambo. Naona dawa sijui ndio nikule, maana wewe alikuwa mkali. Sitaki Sabina, sitaki nani, sitaki mtoto, mtoto. Lakini sasa hivi anataka mtoto. Ah, sio Makonde noma. Dawa ile na nikienda tena kwa mganga naenda kuongeza. Kila nitakachoongea nisikilize.
Zakia. Zakia.
Abe kaka.
Sawa sawa. Bwana, nimekuita nikufahamishe huyu seba wangu. Huyu bwana anaitwa Bwana Guluguja.
Sawa, karibu.
KM Juice Kafiri.
Za kwako.
Ah, salama. Ujambo?
Jambo.
Bwana, nenda kafanya shughuli zako bwana.
Haya.
Bwana ndugu yangu unavotiririka. Wewe utafikiri wewe ndo mwenyeji sasa afu mimi ndo mgeni hapa.
Bwana we kwa bwana we ndugu yangu tena. Uje ndugu yangu tena unajua kuongea asili bwana, hii asili yetu.
Yeah. Yaani
Maana mzee Gong'ole mwenyewe, mzee Gong'ole alikuwa na maneno hatari. Ah, mzee Gong'ole akikaa kuongea umalizi haraka.
Yaani wewe umelisi.
Mimi ni milisi.
Alafu unasema vya kulisi vinazidi.
Vinazidi. Kwa hiyo ndugu yangu usinichoke kana kama nina hila. Bwana.
Sawa. Maana jinsi ulivyokuwa unatiririka ndugu yangu, unaweza kusema wewe ndio mwenyeji afu mimi ndo mgeni.
Wewe ndo mgeni. Sawa. Bwana kusema kweli kweli.
Ndio.
Mambo anasemaje lakini?
Bwana unamshukuru. Alafu sasa ndugu yangu ukiwa hivi inapendeza. Lakini sio vile mapombe mapombe ndugu yangu, yani kwamba ukishakuwa huko mtu basi kelele mtu anasema ehe, huyo Guluguja anaingia huyo. Sasa haipendezi namna ile, ikizingatia wewe ni mtu mzima sasa hivi. Cheki mbuliza hizi zinaingia hizo.
Watakiwa ubadilike. Binadamu yoyote ukifikia katika mauu basi ujue kabisa la dunia ndio bye bye.
Ndio maana yake.
Kwa sababu Sisi jinsi tulivyozaliwa.
Mm.
Asubuhi ule ndo wewe bado upo mdogo.
Ndio.
Ndio umezaliwa pale asubuhi pale.
Mm.
Mchana wewe ndo kijana, damu imechangamka.
Sawa sawa.
Lakini ikifika jioni magharibi ndo hali ya uzee, ndo kama ita inakuja hali ya uzee sasa hapa.
Mm.
Hapa inabidi mambo yote ya kishwaini, ya kishenzi, ya kifirauni, mambo ya pombe pombe zile unaacha.
Ehe. Unaachana nayo.
Lingine mwanangu, unajua mtu ukiwa na mambo ovyo ovyo, dhamana yako inakuwa ndogo sana.
Mm. Si ndio?
Anaweza akatokea mtu bana, kuna kibarua kule, kuna kazi ukafanya ya maana tu.
Mm. Ndio.
Lakini anajua kabisa huyu mtu mimi nikimchukua hapa, aibu yote nitaibeba mimi mdhamini.
Mm. Aswa.
Mama,
Naam baba.
nimekuja na mazungumzo. Mimi nina rafiki yangu, sababu yangu, mwandani wangu. Huyu mtu nimeishi naye kwa muda mrefu sana, tunaelewana. Mtu mmoja mashuhuri, mtu maarufu, mwenye uwezo kwa nafasi yake. Katika kuzungumza alinieleza ana matatizo na familia yake. Baada ya kwamba kuna matatizo, mke wake aliamua kuondoka, sababu wanazijua wao wenyewe. Lakini kile kimfuata bibi yule hataki kurudi. Kwa hiyo akanishauri kwamba bwanawe, mimi natafuta mke kwa sababu mke wangu aliondoka na hataki kurudi. Mimi natafuta mke, lakini nilisikia kwamba una mwanao. Ulinihadithia una mwanao. Kwa nini wewe bwana wewe usinioze mwanao, ikawa usaiba wetu ukazidi kuongezeka na ukaendelea? Mimi sikuwa na jinsi ya kumhoji, bali nilikaa nikafikiria, nikamwambia basi nifikirie, ngoja, alafu nitakwenda kumwambia. Kama ataridhia basi hakuna hiana, tutakuoza. Nitakwenda mwambia, alafu akishanipa jawabu mimi nitakuja kwako nikujibu. Je, mama, kwa hilo wafikiriaje mwanangu?
Umeona bwana.
Unajua nishakosa wachumba watatu. Wachumba hawa watatu.
Acha bwana. Eh?
Barua ya kwanza imerudishwa. Barua ya pili kwa kina Sipendeke imerudishwa. Barua ya nne kwa kina Mwamtumu imerudishwa.
Du, tatu umeruka hapo eh.
Kwa sababu ya tabia ya huruka.
Mm.
Tuseme ni huruka nilokuwa nayo.
Ndio. Mm.
Kumbe ni mtu mmoja mzuri tu maskini.
Umeona sasa?
Maana unakuta mpaka ilifika kipindi sasa natumia picha ya mtu mwingine.
Do.
Natumia picha ya mtu mwingine. Lakini inakuwa haiwezekani nikaenda mwenyewe tu.
Sasa
Muoaje yenyewe ndio huyu.
mtu huyo anakula kona.
Utasikiaje bwana? Mwanetu tunaenda kumtupa huyo.
Aya. Sasa kingine wewe ulichokosea, yani umepeleka barua katika mazingira ambayo wewe unafahamika. Yaani wewe utakuwa ubadilike.
Ndio.
Nenda sehemu ambayo huku unajua watu hawanijui.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Sasa wewe ulichobugi umepeleka barua katika sehemu ambayo wewe unafahamika.
Kweli.
Ulitakiwa wewe utoke uende katika mji mwingine ambao watu hawakujui. Umeshaelewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu ukishapeleka barua kule kwa mazingira uliokuwa nayo sasa hivi kama hivyo hujalewa, hata ukienda pale mtu hawezi kukujua.
Na mtu anaojua kama mimi mlevi.
Hajui mtu.
Alafu sometimes hata kuzeeka mapema kunachangia ile kukunja sura sometimes unaona
Ndio. Vitu vyenu si vikai.
nakunja maana Maana sura inakuwa mzito kama futari ya magimbi.
Uki bwana wewe.
La bwana, mimi ndugu yangu sina muda kukaa hapa.
Ndio.
Kuna mtu namfuata pale anaitwa Kinyamandile na mdai hela yangu sasa hivi ina wiki ya pili.
Mm. Eh eh.
Basi kila nikenda ananizungusha, kila nikenda ananizungusha.
Da.
Lakini leo sasa nimemtegea, hii ndo mida yake hii mida hii.
Mm mm mm.
Hapo ndugu yangu hapa nikikutana naye tu chochote kile mimi nitabeba tu.
Do yale yale.
Mimi nitafanyaje sasa?
Mm.
Mimi nitaishi vipi?
Kweli mtihani.
Bwana.
Basi sawa.
Basi hamna shida bwana.
Karibu sana bwana. Hapa ndo nyumbani.
Hamna tabu ndugu yangu. Hamna shida.
Haya, kila la heri.
Kwa heri.
Uwe Kivumbi Tifu.
Baba, mimi nimekuelewa, lakini baba ujue ndoa ni ibada na ndoa ni maisha. Umeelewa? Sasa maana nataka nikwambie huyu mtu wamjua kweli baba vizuri, kweli baba unamjua kweli baba yangu kabisa haswa vizuri haswa baba. Hmm?
Mama, huyu bwana namjua kwa jina, namjua kwa sura na umbo na tabia zake. Sijui abadilike, lakini hana sifa mbaya tangu hali hizo mpaka hivi sasa. Na mimi kama unavyonielewa mwanangu, mtu ambaye hana tabia njema sina usahiba naye. Ukiniona mimi mtu naongea naye mpaka nikampigania, ni kwamba huyo mtu ana tabia njema.
Sawa baba, lakini usije ukaona mimi nakusisitiza sana kukuulizia huyu mtu kumjua, kwa sababu sasa hivi wanaume sasa hivi hawaeleweki. Yaweza kaa ni mtu mzima, lakini tabia zake zikawa ngumu, nyingine baba uzijui. Ndio maana ukaona mimi nakusemesha sana kuuliza huyu mtu amjua kweli, nina maana isije kwa kesho na kesho kutwa tena siku mbili ndoa ishakufa. Mambo ya kutia aibu baba, mimi siyawezi, naona aibu. Umri hapa ushasonga ulipo, bado tena kuja kutia na aibu tena kwa barabarani, siku mbili kaachwa, siku mbili kaachwa, mimi mambo naona aibu baba. Ndio maana kwanza wamjua vizuri. Yaani na maana narudia hii mara ya tatu babangu.
Mimi ninamfahamu na nitampa masharti na mimi kwamba nitamwambia, bwana, wewe ni rafiki yangu, swahiba yangu, mwandani wangu, lakini tu kitu kimoja, mwanangu nitakuoza,
Na kuoza mke sikupi mtumwa. Nataka mwanangu akae kwa raha mustarehe. Moyo wake atononoke mwili na wala moyo wake lichanue. Ulimi mzuri mali kwake ndio atakaopokea, lakini ulimi wa pilipili kato usogea. Kwa hiyo nitakuoza mwanangu, nitamwambia hivyo kama mtaelewana.
Sawa babangu. Yaani hapa palipofikia tena mimi sina la kupinga tu, cha msingi kilichokuwepo sababu nakuomba huyo mtu au huyo mzee, maana simjui, niletee hapa na mimi pia na masharti yangu. Nije nimpe, tukikubaliana masharti yangu. Sawa, mimi hamna shida baba, nitaolewa.
Sasa mama, nisipoteze muda, mimi nirudi kwa sababu niliondoka nilikuwa na kazi zangu. Acha nirudi kaende kazi nyingine. Hapo nitakapokuwa tayari atakapokuwa tayari kuja basi nitakufahamisha mama.
Sawa babangu.
Inshallah mama. Haya mama, baki salama mwanangu eh.
Haya baba. Haya, karibu babangu.
Asante mama.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.